Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, dada wa taifa, ameweza kutoa hii taarifa kumuhusu Jacqueline WOLPER. Mange Kimambi bwana aliweza kutuletea hii taarifa nadhani miezi kadhaa zimepita nyuma. Miezi mingi sana, mitatu minne zimeweza kupita, na aliweza kutuambia kwamba bwana Jacqueline WOLPER ana ujauzito, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba mwanzo alileta hiyo taarifa kwenye app yake kwamba bwana Jacqueline WOLPER ana ujauzito, lakini WOLPER akamfuata DM akamwambia mimi Mange Kimambi sina ujauzito, hapo umedanganya watu au waliokuletea taarifa wamekudanganya. Mange Kimambi akamwambia kweli, kweli kabisa mimi sina ujauzito. So Mange Kimambi akabidi awaletee mashabiki zake bwana kwamba jamani, samahani sana, Jacqueline WOLPER hana ujauzito. Hizi ni taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwake mwenyewe, amedai hana ujauzito. Lakini Mange Kimambi kuja kukaa akaendelea kumfuatilia Jacqueline WOLPER, akagundua kumbe bwana Jacqueline alimdanganya. Akamuingiza mkenge. Kumbe ujauzito alikuwa nao, lakini akaenda kumwambia Mange Kimambi kwamba mimi sina ujauzito. Kwa Mange Kimambi akaleta tena taarifa akasema, bwana samahani sana, nimejaribu kufuatilia nimegundua Jacqueline WOLPER kumbe ni mjamzito, ila alinidanganya kwamba hana ujauzito. So kwa sasa hivi bwana tunavyozungumza, juzi kati hapa pia alileta habari kwamba bwana shabiki yake mmoja wa Mange Kimambi alisema leo nimekutana na Jacqueline WOLPER Aga Khan, anaingia kwenye chumba cha daktari wa uzazi, au sio? So Mange Kimambi akaleta hiyo taarifa, watu wakasema okay, sio mbaya. Haya, leo tena ameibuka na taarifa anasema sasa hivi Jacqueline WOLPER kashajifungua rasmi. Ndio maana hata kuonekana kwenye harusi ya Nandy, ndio maana hata kuonekana kwenye nini event ya Harmonize. Okay, yenyewe sawa ni ex na nini sawa. Kwa Nandy hakuonekana. Huyu akaja Mange Kimambi akaja akaendelea kwa kusema kwamba habari iliyotufikia ni kwa Mange Kimambi hapo kwamba sasa hivi ni kwamba Jacqueline WOLPER amejifungua mtoto wake wa pili siku ya leo Aga Khan Hospital. Bado tunaendelea kufuatilia kazaa mtoto jinsia gani. Kumbukeni niliwatangazia kuhusu mimba ya WOLPER mwaka jana Disemba. Kwa hiyo automatically sasa hivi lazima atakuwa amejifungua. So hii ni taarifa ambayo ametoa jana Mange Kimambi usiku. Mwingine akaja akasema kwamba mtoto ameiwahi sensa. Anasema that is good. Haya bwana, eti mtoto kaiwahi sensa. Mwingine akasema kwamba mashallah, hongera zake. Anasema Mungu amkuzie vijana wake. Huyu akaja akasema wow. Mwingine anasema hongera. Mwingine akasema kwamba si ulisema ametoa mimba? Huyu mwingine akaja akasema kwamba huu mwaka ni mzuri na mimi nimejifungua mtoto wa kiume, nilikuwa na wawili wa kike. Anasema ni furu kufurahia, akuweka pale maglasi ya champagne, glasi za beer, glasi za wine, mapopcorn. Huyu akamwambia hongera. Mwingine akaja akasema lakini si wewe ulikuja ukatuambia kwamba ametoa kwa sababu mtoto amekonda au? Huyu akaja akasema na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, alisema ametoa. Sasa kwamba WOLPER alimletea habari hiyo mwenyewe. So nadhani jamani, hawa ni watu ambao wanakumbuka ile scenario ya kwanza ambayo nimetoka kuambia kwamba Mange Kimambi alileta habari mara ya kwanza, WOLPER akamfuata DM akamwambia mimba mimi sina. WOLPER akaja akasema mimba jamani WOLPER hana. Lakini baadaye akaja tena akasema mimba anayo. Mwingine akaja akasema tuendelee kuijaza dunia. Hongera sana kwake WOLPER. Mwingine akaja akasema dada ana roho mbaya, yani P hana hata miaka miwili tayari anaitwa kaka, kamzidi hadi Zari the Boss Lady. Anasema kwa hali hii atazaa watoto kibao sana. Huyu akaja akasema acha zae, hela anayo. Of course. Yani kama una pesa tu ya kuhudumia watoto wako, zaa. Yani kama una uwezo, yani wewe zaa, zaa tu. Zaa, kwa sababu huwezi ukajua au no wazaa kesho na kesho kutwa akaja kukusaidia na wewe pia. Unaona pia utakapokuwa umezeeka, umepata majanga, labda unaumwa, uzee unasumbua, unasaidiwa na watoto wako. Kwa zaa, yani usione haya.
Mwingine akasema kwamba unasemaje? Anasema huu ni upumbavu, mtoto hata haja kuwa vizuri tayari umeshamuongezea mwenzake. Hapana bwana, mbona Zazi Boss Lady alizaa chapchapu tu na sasa hivi anafurahi. Ukiangalia Tiffah na Nillan ni jinsi ambavyo walivyo, unaweza ukadhania labda ni mapacha, lakini kumbe ni watoto ambao wameachana umri. Unaona bwana. Tiffah anamzidi Nillan ni mwaka mmoja kama na miezi 4 hivi. Unaona bwana. Wataalamu wanasema watoto wako unatakiwa ukae ndani ya miaka hata miwili. Then wastani ni miezi 18 ambao ni miaka miwili automatically. Kwa maana yake ndipo unaruhusiwa kubeba ujauzito mwingine. Lakini wale wataalamu wa mambo wanakuambia kama una uwezo hakuna mambo ya kubemenda. Yaani mtoto wako anakuwa tu na afya njema kwa sababu utakuwa unampa lishe bora, utakuwa unamtunza vizuri. So mambo ya kukonda yanatokea wapi? Mambo sijui ya kuzorota yanatokea wapi? Mtoto anaendelea kunawili, mtoto anaendelea kuwa bomba. Mwingine akasema kwamba hongera sana kwake Jacqueline Wolper na Rich Mitindo pia. Mwingine akaja akasema kwamba wow, kumbe amejifungua tayari. Hongera. Naona bwana. So sasa hivi wanakuambia moja kati ya sifa ya piskali mjini, sifa ya piskali mjini lazima uwe na mtoto. Hiyo ndo sifa ya piskali, lazima uwe na mtoto. Kama huna mtoto ndugu yangu, kigezo cha piskali kimoja unakuwa umekikosa hapo, na huenda ukatoka kabisa kwenye sifa ya wewe kuwa piskali kwa sababu tu huna mtoto. Kwambia piskali lazima uwe na mtoto, piskali lazima uwe na gari, piskali lazima uwe na pesa. Piskali haimtegemei mwanaume hata siku moja. Kwambia piskali lazima ijitegemee yenyewe. Kwa hiyo piskali lazima iwe na pesa, lakini vile vile piskali lazima walau iwe na kiwanja, lakini kigezo kikubwa iwe na nyumba, lakini kama hauna basi walau uwe na kiwanja. Hapo ndo utakuwa piskali. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.